Kipindi maalum kuhusu hotuba ya rais aliyoitoa hapo jana kuhusu mapambano haya dhidi ya dawa za kulevya, lakini pia mkutano wa leo wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kampeni nzima zaidi ya kupambana na dawa za kulevya hapa nchini. Yote hayo tutakuletea katika kipindi maalum saa 3 usiku mara baada ya taarifa hii ya habari. Bado tungali katika tatizo hili la mihadarati, na sasa tuelekee mkoani Shinyanga ambapo jeshi la polisi mkoani humo limemfukuza kazi askari wake Hassan Mavindi kwa kosa la kujihusisha na matumizi ya dawa za kulevya, huku likiwashikilia watu wengine 33 kwa tuhuma za kujihusisha na usafirishaji, uuzaji na utumiaji wa dawa hizo.
Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Jumanne Muliro amesema kuwa jeshi la polisi mkoani humo limechukua hatua hiyo ya kumfukuza kazi askari huyo baada ya kukosa uadilifu na kubaini hayupo kazini tangu mwanzoni mwa mwezi huu. Grayson Kakuru ana taarifa zaidi kutoka huko Shinyanga.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Shinyanga Jumanne Muliro amesema hatua hiyo inafuatia jeshi hilo kuanza mapambano rasmi dhidi ya madawa kulevya mapema mwezi huu na kubaini utovu wa nidhamu wa askari huyo Hassan Mavindi kwa kujihusisha na madawa ya kulevya.
Tutalazimika pia kumfikisha mahakamani kulingana na ushahidi tuliopata dhidi ya tuhuma hizi za kujihusisha na kutumia madawa ya kulevya.
Kamanda Muliro ameongeza kuwa tayari watuhumiwa 33 wamekamatwa na jeshi hilo kwa tuhuma za kukutwa na shehena ya madawa ya kulevya na vifaa mbalimbali vinavyotumika katika kujidunga na madawa hayo.
Katika wiki hii jumla ya gramu 480, kete 37 za madawa ya kulevya aina ya heroin na cocaine zilikamatwa, lakini pia bangi kilogramu 81, kete za bangi 1570, misokoto ya bangi 1230, mirungi kilogramu 3 na gramu 1027. Lakini pia vilikamatwa vifaa saidizi vinavyotumiwa na hawa watumiaji wa madawa ya kulevya kwa kujidunga, yani syringe.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC Shinyanga.
Na kutoka huko Shinyanga.